Karibu. Asante. Karibu mheshimiwa. Karibu. Naomba ukae na baba hapo. Mkuu wa wilaya yetu. Asante sana. Mama yetu kupewa mkono na viongozi wa serikali, tunaye mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Daqarro. Mama
Kwa majina mimi naitwa Eliona Itu.
Wazi kwa utaratibu mzuri.
Mimi ndo mwenyekiti wa shughuli ya maandalizi ya mazishi ya mtoto wetu Nelson, ambayo ni msiba uliotokea kwenye ajali ya ndege iliyotokea Seronera tarehe 23 mwezi huu wa 9 2019.
Shughuli endelee.
Mpaka muda huu tunaona maandalizi yanaenda vizuri na tunategemea kumhifadhi siku ya kesho hapa hapa nyumbani, na mipango yote inafanyika hapa hapa nyumbani. Na ratiba yetu itakuwa kuanzia kesho saa 2 tutakuwa mochwari pale Mount Meru Hospital. Baadaye tutakuja nyumbani. Baada ya nyumbani tutaelekea kanisani. Kanisa liko upande wa pili wa barabara ya kwenda Moshi. Kanisa lenyewe linaitwa Mishorori. Na baada ya hapo tutaendelea kutoa heshima za mwisho pale kanisani. Na baada ya heshima za mwisho saa 7 kamili ibada ya mazishi itaanza na mwendelezo wake itaendelea hadi saa 9:30. Tutamleta nyumbani kwa ajili ya maziko. Nafikiri mpaka hapo ratiba yetu itakuwa imeishia hapo.
Mimi ni Frederick Minja, jirani na rafiki wa karibu wa familia hii ya Wilbard Olotu. Kwa kusema ukweli, msiba huu umetugusa sana majirani na marafiki, kwa sababu kijana huyu alikuwa bado mdogo sana na alikuwa na malengo makubwa sana kwa ajili ya familia hii na maisha yake ya baadaye. Ni pigo kubwa sana kwa sababu kama tunavyojua ndiye alikuwa amemaliza mafunzo ya urubani na alikuwa anatarajia kupokea cheti chake next week, lakini ndio hivyo tena, kifo kikamkuta, na mapenzi ya Mungu hamna anaweza kuyapinga. Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.